14 mwezi wa 10 mwaka 21 majira ya saa 10:30 katika barabara ya kutoka Mbeya kwenda Chunya, kwenye hii stendi ya Chunya hapa tunaita Iganzo, eneo la Iganzo, gari namba T 846 BMN Mukibege basi likiwa linatokea Mbeya kuelekea Chunya likiwa limepakia abiria kabla ya kuondoka kutokana na hitilafu ya handbrake, lile gari lilirudi nyuma kwa speed, lishindwa kuendelea na safari yake, likarudi nyuma kwa speed, likasababisha kupinduka. Gari hili lilikuwa na abiria 35, lakini so far tumeweza kutoa majeruhi 11 na wamepelekwa hospitali ya rufaa Mbeya. Hakuna kifo kilichotokea. Nitoe wito tu kwa madereva, tuwe waangalifu tunapotumia vyombo vya moto, tuhakikishe tunakagua gari zetu salama. Nilichoweza kukigundua hapa mapema ni kwamba hii gari ilikuwa na tatizo la handbrake. Handbrake ndio imesababisha gari ikashindwa kuendelea na safari, ikarudi nyuma speed, matokeo yake imepinduka, ikasababisha majeruhi hawa 11, lakini hakuna kifo.
Kwa majina naitwa Justina Shonza. Ndipo nani walikuwa wanatengeneza tengeneza, nikawaomba nishuke. Tukawa wengi tu, jamani tushuke. Akasema hamwezi kushuka, twendeni tufanye hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi tukawa tumekaa. Sasa baada ya kumshinda lile gari, mimi kwa kweli namshukuru Mungu nikawa nimeshikilia bomba. Kwa nikawa nimelala. Sasa kule kulala ndio kuna kijana akawa amenisaidia kunitoa. Sijui kinini kimepasuka. Wakawa wanatafuta kukiunganisha, ndio akampigia wa nani fundi, akawa amekileta kile kifaa, ameunganisha vizuri. Kule kuwasha sasa ndio kwa kuna mshinda kuwasha, akashindwa. Baadaye akanani akasema sukumeni. Mwenzi anasema bwana njoo tunani tuweke nani betri tuwashie, ngoja tusukume hivi. Kwa hiyo ndio kumsukuma kule ndio limemshinda sasa. Akaweka gogo mara ya kwanza likaruka, mara ya pili ndio akawa nani kijana amejitahidi sana huyu kijana basi tu.
Sisi ndio tulikuwa mashuhuda wa kwanza kabisa kufika kuwepo, maana imedondoka eneo la kazi ambalo tunafanyia kazi. Jitihada zetu za kwanza nilikuwa ni kuwachomoa watu ambao walikuwa wako ndani ya gari, tukawatoa wote wakaisha. Ila wa mwisho ambaye ndio alikuwa siti ya mbele hii, ambaye anasadikika kuwa ni dereva, maana tuliona amekaa kwenye siti ile ya dereva. Ndio tumehangaika naye, ndio alikuwa wa mwisho, maana alibanwa sana mkono. Tumehangaika naye, hatimaye wamekuja watu wa vyombo vya usalama, ndio tumeshirikiana pamoja kuweza kutoka eneo hili.
Tukutane kwenye maonesho ya sita ya bidhaa za viwanda kuanzia tarehe 3 Disemba mwaka 2021. Wote mnakaribishwa.
Naitwa Elizabeth Josephat Kalambo, ni afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya Sisalana.
Tukielekea katika maonesho ya viwanda, hasa kwa zile bidhaa ambazo zinazalishwa hapa nchini Tanzania, tunaendelea kuonesha bidhaa mbalimbali kutoka katika viwanda vya Kitanzania. Tumepita maeneo mbalimbali, hii leo tuko mkoani Tanga kukuonesha mambo mengi ambayo yanazalishwa katika kiwanda hiki cha Sisalana. Hiki ni kiwanda ambacho kimejikita kwenye uzalishaji wa bidhaa zitokanazo na mkonge.
Kiwanda chetu cha Sisalana kinahusika na uzalishaji wa bidhaa mbalimbali za mkonge kama vile kamba, tunazalisha magunia, shopping bags, tuna laptop bags ambazo hapo unaweza ukaweka either nyaraka zako au laptop yako. Tuna doormats za size tofauti, tuna rest chairs kama hiyo. Hii niliyokalia mimi pia hapa story. Mimi natumia bidhaa za Tanzania. Nunua bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania. Tukutane kwenye maonyesho ya bidhaa za viwanda vya Tanzania Disemba mwaka 2021. Karibuni.
Tumia bidhaa za Tanzania. Jenga Tanzania.